Nifanya kuisha kwenye hii maisha, nikajiona nimejikamilisha, ila wengi walitugonganisha. Mimi kwako sikukata tamaa, kama si wewe ni nani nipende? Niliomba kwa Mungu nipende, wenye wivu na kashfa wakwende, niwe na wewe.
Mimi najua about forex, kuna wenye wanaingia kwa sewage na kuna wenye wanafanya the real thing. So kwangu mimi Arichi ni msanii mpoa sana, but kama mtu amemkosea arekebishe tu hapo, yeye ako poa.
Arekebishe tu hapo. Okay.
Yeye ako poa.
Aha.
Arekebishe tu.
Ahlan wa sahlan wa marhaban, mpenzi mtazamaji wa Jamesh TV. Of course, this is another episode of Jamesh TV show and I'm your host Jamesh Otieno. Here is another reason to stay tuned on my YouTube channel because leo nimetembelewa na msanii ambaye amesumbua sana manze na nimemtafuta huku na kule. Finally amejaliwa kufika hapa hivi. And before that, this place that we are coming through is Pazuri Hotel, a very cool place for accommodation as low as 3,000 shillings. You can acquire this place also for parking and car rental. So karibu sana.
Thank you, thank you.
Uko fiti?
Niko fiti mzee.
Aha. Karibu sana Jamesh TV show.
Na appreciate sana.
Aha.
Yeah, na appreciate.
Aha. Wewe unakuanga mpole hivi?
Ah, sikuwagi mpole sana, but nature I think unajua saa life na upole tunafuata na generation vile inaenda.
Aha. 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 Aha.
Mimi nikiwa na babangu alikuwa mpole lakini for me at least nimekuwa active kidogo kumshinda.
Aha. Aha. Active kidogo.
Ah.
Ni wale watu wa introvert.
Yeah, sure.
Naona umedunga bana pamba hivi. Pamba nyeupe hii shilingi ngapi mtu anaweza fikia?
Mtu anaweza fikia kwa sababu unajua like kujituma, ukijituma utafika, lakini kama hujitumi itakuwa hard.
Aha. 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 Aha.
Itakuwa hard, lakini but hii ni simple, mtu anafikia hii 2000 mtu anapata.
Eh. Aha.
Just simple.
2000. 2000.
Na mtu yote anaweza afford that.
Aha.
Yeah.
Aha. Alafu nywele sasa, maintenance kidogo.
Nywele kwanza sijaunda. Nywele yangu sasa hivi imekuja hivi.
Eh.
Nimetokea Nakuru, nywele just weird.
Aha.
Hata nimekuwa nakuja show nywele nakaaje, but nywele yangu si expensive sana.
Haiko fine. Aha.
Mtu yote bado still anaweza ka afford.
Aha.
Yeah.
Aha. Sanjay Brandi ni nani?
Sanjay Brand ni msanii anaimba muziki miondoko za aina za bongo flavor hivi.
Aha. Aha. Aha.
Yeah, na pia ni msanii mwenye ako verse, anaweza change, anaweza fanya anything.
Aha. Aha.
Msanii anaweza imba kitu yoyote, na ni msanii mwenye bado hajafika time yake, na akifika time yake ai itakuwa mbaya.
Aha. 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 Bro, unasema hujafika time yako na vile unasumbua hivi.
Haijafika bado, time haijafika.
Aha.
Hiyo time yangu ikifika ndakuwa hata nacheka, unaona tu watu wanacheka kama mimi.
Aha. Ulikuja ukakimya sana. What went wrong? There's a time yeah, ulikuja ukakimya sana.
Oh, na umerealize nilikimya.
Ulikuja ukavuma hivi kidogo kidogo, you are not there.
Aha.
Aha.
I think that time ilikuwa sincerely ilikuwa financial.
Aha.
Yeah, nilikuwa na lot to do, families nini nini, madhe alikuwa nini, unafaa uhelp, unafanya fanya nini.
Aha. Aha. Aha.
Nafanya music yenye niko na hope sana itanipatia do, but siwezi fanya music naona wazazi wanaumia whatever whatever, umeona?
Aha. Very true. Aha.
So ikabidi ni kimya, alafu pia at the same time kwa na kimya nilikuwa naangalia industry nataka nini.
Aha. Aha.
Najua industry nataka, unajua huwezi kaimba tu.
Aha.
Unaweza kuimba wimbo kali lakini industry haitaki those kind of songs at the moment.
Aha.
So that's why mimi nimeamua kuchill, acha niangalie industry lakini nikuwe nafanya other things.
Aha.
Alafu pia
Ukisema unaangalia industry, ni vitu gani hivi ambavyo vimebadilika ambavyo hapo zamani havikuwepo?
Kitu cha kwanza si unajua sisi tuko Kenya.
Aha.
Muziki ya Kenya, kitu cha kwanza muziki Kenya, muziki na imekuwa ikitrend of late sana ni muziki aina kitu kama Arbantone.
Aha. Aha. Aha.
So na mimi nimefanya na nimekwambia naimba aina za bongo flavor.
Bongo Flava. Eh.
Nimekuwa naangalia industry na feel vile mimi naweza fuse na hiyo Arbantone.
Aha.
Nikuje na maybe hizo design za kibongo flavor kwa hiyo Arbantone, nifanye hivi na hivi na hivi itakuwa aje.
Aha. Afadhali. Aha.
Yeah, so
There's this song called Heartbreak.
What inspired you to write that? Uli heartbreakiwa kidogo kidogo hivi? Eh, alikupiga ama uligongewa?
How many heartbreak umenigonga kwa place nyundo?
Ehe. Heartbreak.
I think mi ni mtu nimelelewa ghetto na nimekuwa pamoja na ma friends kadhaa kadha wengi sana, so everything iko happen kwa ghetto nimekuwa ni nashuhudia.
Unaweza. Aha. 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 Aha.
So kuna one of these my best friend, like alipigwa heartbreak that alikuwa anaumia vibaya, so mimi sikuwa nimeumia hivyo like, but mi na huwa naimba na feel like, hey, msee, see the content, what if niimbe hii ngoma ya heartbreak, uboys atafeel aje?
Aha. Ehe.
Lakini wakati nilimba heartbreak, best yangu akapata like anatumia hiyo song kuipost nini nini, nikarealize kumbe niliongea kitu yenye ile.
Aha. Aha.
Alafu pia kuna watu wengi pia walikuwa na post hiyo song, nikarealize, oh, kumbe this nini, unajua sasa hii tunaimba kitu yenye ni uhalisia, kitu na happen.
Aha. Aha. Yes. Kitu reality.
Yeah, sure.
Aha.
So best yangu alipokea vizuri hivyo, nikarealize, okay, this content iko poa.
Aha. Okay. Ehe. So Sanjay Brandy, umetoa ngoma ngapi kwa sasa?
Sahii kusema kweli siwezi danganya, siwezi jua nimetoa ngoma ngapi, lakini nimetoa ngoma mingi sana.
Ah. Aha.
Nimetoa ngoma mingi sana na kitu mimi naweza sema ngoma mingi nikishatoa nikiwa na rehearse.
Aha. Aha.
Bado sijaanza kutoa muziki yenye ambayo mimi niko ready kupatia country ama the world naambia.
Aha. Azini bado hujafika ile vibe.
Vibe nishafika ni ile sasa, bado sijafika that quality.
Aha. Aha.
Quality unajua ina matter sana. Sijafika that quality, but kuna some qualities niko nazo yenye napatiana kidogo, unaona watu wana respond hivi, so najua napiga hesabu, acha niende na time, kwa sababu sasa nikishaanza kutoa muziki zangu za quality, si kina Willypaul watatoka kwa market.
Mvua. Aha. Aha. Aha.
Hata niwaache kwanza wa trend trend kidogo, kwa sasa nikitoa ngoma sasa itakuwa mbaya.
Aha. Aha.
Sasa nifike kwa Motif the Don, kwa Vicky Pondi, sifanye nao kazi, obvious wajamaa watatoka kwa market.
Aha. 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 Aha.
Acha niache kina Bien, kina Willypaul kidogo watumie wakati yao ya mwisho mwisho.
Aha.
Mimi mwenyewe nikifika kule kusumbua back to back.
Aha. Aha. Ni msanii gani ambao unaweza fanya naye collab Kenya? Na ni nani yule ambaye hauwezi hata aku DM like aseme, "Sanjay, mimi nataka tupige nawe collab"?
Msanii naweza fanya naye collab Kenya,
Aha. Ambaye unahisi Bien.
Bien ako poa, Bien ako poa.
Aha.
Hiyo naweza fanya naye kazi.
Aha.
Alafu mimi ni singer, naweza taka tena rapper.
Aha. Aha.
But mi huona Simple Boy ako na vibe, that vibe.
Aha.
Naweza taka vibes.
Aha.
Naweza taka kufanya hata kazi ya Simple Boy because ako na vibe yenye mimi hupenda.
Aha.
Sit.
Sibo Sibo Boy.
Yeah, sure, ako na vibe yenye mimi hupenda.
Ni msanii yupi ambayo wewe unahisi kazi zake haziko sawa?
Mimi si.
Ambaye ako nini? Yes, anafanya vizuri lakini ako underrated.
Oh, anafanya vizuri akawa underrated.
Ehe.
Madini Classic.
Aha.
Madini Classic ngoma zake ni kali, lakini yeye mwenyewe bado still ana struggle sana, yani ndo akubalike afanye vitu mob, lakini yeye ni mtu mwenyewe ngoma zake ziko sawa, mtu mwenyewe ako poa.
Aha. Aha. Aha.
Na ngaje si yeye peke yake, kuna wasanii wengi wanafanya vizuri, kuna ma upcoming wakali hata kushinda kina Madini, kushinda kina Otile Brown, kuna kushinda kina Diamond, bado kuna ma upcoming, lakini ndasema wako underrated because hawajajulikana.
Sure. Wako chini. Aha.
Hata mimi mwenyewe hapa hivi because sijajulikana sana, naweza sema niko underrated, lakini nikijulikana tu hivi kidogo,
Aha. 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 Watu watasumbua. Utasumbua watu.
na kwa kila ngoma nitakuwa natoa Kenya itakuwa ni trending number 1.
Juzi nimeona you have posted on your account that there's a new album ambayo umeitoa.
Aha.
Umewashirikisha producer kina nani na nani, na pia katika hiyo nini album, is there any artist ambayo ulifanya naye collaboration, and why this time kurelease hiyo nini album yako?
Aha. Kwanza I thank God.
Aha.
Maproducer nimepata, nimeshughulika nao.
Aha.
Kuna wale ambao tumeenda vizuri, tumpelekana vizuri, like I appreciate kwa wale tulifanya kazi kwa roho safi na umoja.
Aha. Aha. Aha.
Nimeshikisha maproducer wakubwa wote wamekuwa wakubwa, Prince Kevin, tukuja kwa Denzel, tukuja kwa Wiki, tukuja kwa Eli Music, tukuja kwa Asaf, tunakuja kwa yani wao maproducer wote ni wakali mpaka nasahau majina.
Aha. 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 Kuna collaboration kwa hizo ngoma ambao umewashirikisha wasanii?
Kuna collabo nimeshikisha wasanii, kuna nimefanya na Father Mo, Dan Keys, kuna kadha wa kadha, kuna nimefanya na Afisa Ya ngoma msanii anaimba Kalenjin vibes.
Aha. Ah. Aha. Aha. Yeah, so unaweza tupa hiyo vibe ya Kalenjin na mbona uliamua kuimba hivyo? As in kufanya collab na yeye.
Aha. Unajua wakati wote unafanya mtu na mtu kitu kumaanisha yani una respect kazi yake.
Aha. Aha.
Yeah, respect kazi yangu.
Aha.
Na pia ana respect market yake pia vile amekubalika nini nini.
Aha.
Unajua muziki pia unaweza sikika huku hivi lakini unasema nataka kusikika mahali fulani nisikie hao wananipokeaje.
Aha. Aha. Aha.
Najaribu kuona vile wananipokea. So nilifanya na Mkalenjin kuona ngoma yangu kumbe pia kumbe naweza, kama vile nilikwambia, naweza imba ngoma type yote.
Aha. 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 Tapio yote. Aha.
Sasa vile niliimba na Mkalenjin nikapata Wakalenjin wamenikubali, like nika feel like I think tuko Kenya, tuko dunia, tunahitaji tusikike kila mahali kama wasanii.
Aha. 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 True that. Aha.
Lengo kila msanii ni asikike na message yake pass through kila mtu.
Aha. Mhm. Aha. Aha.
Yeah.
Do you prefer to kufanya collaboration na watu more and more? Kwa mfano uende tribe kama ya Luo ufanye na Prince Indah, upige uende kwingine tena ufanye. Aha.
Priscinda, wasanii ni poa.
Ni poa? Mm.
Ni poa, kitu ya maana tuna deliver ni tuna deliver message gani?
Aha. Aha.
Watu wanasikiza nini?
Aha.
Kufanya ngoma naweza fanya na msanii yoyote, but ni idea gani?
Aha. Mhm. Aha.
Idea ndio ina matter.
Aha.
Unajua msanii ni kioo cha jamii.
Aha.
Siwezi kuja tu niimbe hapa vitu yenye haijengi jamii ama haifurahishi, haiburudishi.
Mhm. Mhm. Very true. Mhm.
Umeona?
Aha.
Mimi naweza kataa hata collabo na hata na Otile Brown because naona hii collabo hii ngoma tunaimba haisaidii jamii, haijengi.
Aha. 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 Aha.
But naweza kubali collabo na mtu yoyote hata hajulikani, as long as that message inasaidia jamii, inaburudisha jamii, vibe ndo kitu ya maana, kitu important sana, yeah.
Aha. Mhm. Aha. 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 Bro, we, ushai as in unaimba vizuri, sauti yako ni mzuri. Aha. Is there any ushaifika at a point like wewe kama Sanjay Brandy like uachane na muziki kabisa? More so that time ambao ulikuwa una struggle na mama family issue. Ishaifika time where usema like mimi Sanjay Brandy I want to leave music nikae sasa hivyo.
The problem is hata kufika that point, unajua as long as uko na talent na kitu fulani kwa hati yako inakusumbua.
Aha. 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 Aha.
Naweza sema leo niache muziki, but ni kama walevi wanasemaga waache pombe kesho, lakini unapata, umeona?
Aha. Wache pombe leo kesho yeah.
So mimi naweza sema niache muziki leo, lakini kesho bado still hiyo ni lazima, because hata najipata naenda kuoga mwenyewe naanza kuimba imba imba imba, alafu napata hey, na hii idea si ni poa, umeona?
Aha. Utaingia bado. Aha. Aha. Aha.
So kwangu mimi kuacha muziki ni ngumu sana, ni ngumu.
Mhm. Aha. Una plan aje kupromote hiyo album yako? Is there any show ama performance ambazo umeandaa ambazo zitafiti na hiyo album ambayo unaitoa?
Kitu naweza sema kwanza, mimi nashukuru Mungu ameniweka kwa watu wenye wananisurround vizuri.
Aha. Yes. Aha.
Ukiona sasa kama sasa niko naye hapa hivi, nini kumaanisha umeniweka mzuri, tunaongelea story ya albamu yangu, kumaanisha hizi ndo plans ambayo nimekuwa nazo, kukutana na wewe, kitu kwanza nijue itanijenga, kukutana na mapromota kadha wa kadha, kuna watu wa online, kuna mabloggers, kuna wanini wanaambia bro, inakuwa siku gani?
Yes. Aha. Yeah. Aha. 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 Aha.
Every people na mafans wangu na they can't wait because umesema nilikuja kanyamaza kipindi kirefu.
Aha. Yes. Yeah.
Yeah. So pia mafans wangu wako like, hey, achilia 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 achilia.
Achilia, achilia. Mhm.
So I think plans zangu zote ziko poa na appreciate sana.
Mhm. Aha.
Yeah, kweli.
Umeitoa ama ndio iko kwa process?
Album tayari iko tayari, kila kitu iko tayari.
Aha.
So kitu imebaki tu, yani imebaki ku release.
Kurelease.
Yeah.
Tutarajie lini labda?
Probably sana kesho.
Kesho.
Yeah.
Aha. Yeah. So, there's this question nilikuwa nataka nikuulize sana ambayo kuna muda fulani tulikuona umekuwa hospitalized na mashabiki walikuwa wanauliza sana sana sana. What happened to Sanjay Brandy hivyo hivyo. Hata mimi mwenyewe I was shocked about the story. Is that I didn't knew the way to find you. So what happened exactly?
Kitu cha kwanza hapa naweza sema nashukuru Mungu kwa sababu iko rahisi.
Mhm. Aha.
And that day tulikuwa tumetoka studio na rafiki yangu hivi.
Aha.
Kawaida mnapita mtaani hivi, maybe unajua wasanii na looks zao nini nini huonekana kama ni watu maybe wako do nini nini.
Aha. Ako na
So hivyo like katokea tukavamiwa.
Mhm. Mhm.
So kutokea kuvamiwa ikakuwa like kila mtu anajaribu kujidefend, ikatokea vile kulitokea, tukaumizwa kwa ajili tulikuwa wawili tu na wajamaa walikuwa wengi.
Aha. Aha. Aha.
Lakini kitu nashukuru Mungu tulikuwa uhai.
Aha.
Wasee, mafans, marafiki walijitokeza wote.
Wakatusaidia. Mimi nilikuwa naumia sana. Rafiki yangu alikuwa ameumizwa hapa.
Ehe.
Ilikuwa inaonekana, si unaona?
Yeah.
Yeah. Na mimi nilichomwa kisu hapa hivi, yani karibu kwa moyo mara mbili.
Oh. Hey.
Na I think ilikuwa hard sana kwa watu wengi ku understand because mimi ni msanii, umeona?
Aha.
Wasanii wanatumia mbinu tofauti tofauti ndio waonekane pale juu. Na hata hivyo pia kama msanii lazima kuwa na mahaters, lazima kuwa na watu wenye wanakupromote au watu wote lazima wakuwe.
Very true.
So those different kind of people walikuwa wanasambaza different ideas kwa watu. Umeona? Haters walikuwa wanasema huyu jamaa ana pretend, anatafuta kujulikana.
Pretend. Aha.
But wenye walikuwa those true friends walikuja kuniona, waliniona, walinisupport vibaya.
Aha.
Na hata ukiona yule jamaa mpaka alikuwa analia machozi yake, anasema ni aje bro, mtachukulia hii story kama easy, but huyu msee hayuko poa hili.
Ehe. Hapo poa.
Nilikuwa na bleed, nilikuwa naona wound niko nayo, wound niko nayo, hata nimekuonesha already niko na wound mpaka sasa mtu yote anaweza ona, umeona?
Yeah. Ehe. Yes, nimeona. Ehe.
Yeah, so hivyo ndio kule happen.
So, hiyo situation ilikufunza nini kama wewe Sanjay Brand? Ilikufunza nini hiyo time?
Mi kitu naweza sema tu ni God ako na time ya God kwa. Umeona? If ningedungwa moyo ningededi.
By the way.
Nini ilizuia ile kesi kudunga moyo?
Ni God, ni God.
Because so kitu niambia tu, just believe in God, everything inakuwa poa.
Aha.
Work hard, believe in God. Na kitu kingine liniambia like area yenye unaishi, make sure unaistudy vizuri ndio unakaa place na kuwa simple tu.
Aha.
Yeah.
Ni nani yule ambaye labda amekushika mkono katika hii industry yote? Is there kuna mtu ambaye amecheza role katika wewe kugrow hivi? Labda ni Godfather ama mtu yeyote ambaye ungependa saa hii kumbig up?
Kitu mimi naweza sema hapo sana, mimi naweza big up mafans wangu. Mafans wangu na wale watu wanaona kama nafanya kazi nzuri, wananisupport kila siku, watu wananunua bundles na pesa zao, sijawatumia, hawajaniuliza, lakini wanaenda kunisearch, kunitafuta, hey, Sanjay ako aje? Hao wanaweza wa big up sana. Naweza sema hao kitu cha kwanza kabla mtu yoyote, hao ndio wamenishika mkono sana. Ingaje kuna watu wengine pia wananiambia, hey bro, unaimba poa, ni aje bro? Hey, ukitoa video ndakusupport, ukitoa audio ndakusupport. Kuna watu kama hao pia. Naweza wa big ups, ni wengi sana. Nianza kutaja ndataja mpaka nisahau wengine, na wengine siwezi tamani kuwasahau. So naweza sema ni wengi, naweza na appreciate sana.
Wengi sana. Aha.
Yeah.
Na mi personally, mi naona kazi yako unafanya mzuri sana. What is your best track, as in ngoma yako ambayo unaipendanga unaisikizanga like, ah, hii nayo nilipiga mstari Mwaka?
Inaitwa Mwaka. Mwaka.
Aha.
Yeah.
Unaweza tupa intro kidogo saizi?
Kwanza Mwaka niongelea like somehow a true story.
Aha. Aha.
Unajua Mwaka ni song, love song.
Yes, it's a love song.
Ni vile unapatana na partner, inakuwa hivi na hivi na hivi, una struggle kumpata. Ukisha struggle kumpata, unashampata. Watu wenye kuna watu wanakuja wanasema huyu msee atakuacha, huyu msee tumemuona na wangapi, huyu msee imekuwa, lakini mimi nilikuwa na true love kwa that partner.
Aha.
Umeona?
Aha.
So wakasema hata huyu jamaa huwezi maliza naye mwaka.
Ah, oho.
Umeona?
So the word mwaka.
Haya, hata 1 year mwezi maliza.
Aha.
So like mimi hiyo ngoma niliimba wakati tunaenda kumaliza mwaka, mwaka ilikuwa inaenda kuisha yani.
Mwaka. Oho.
Umeona?
Aha.
So ngoma yenyewe inaenda, the first day I met you, I set my eyes on you.
Aha. Aha.
Oh my baby, I felt you.
Aha.
Ulinivutia baby, ulinifanya kuisha kwenye hii maisha, nikajiona nimejikamilisha, ila wengi walitugonganisha, mimi kwako sikukata tamaa. Kama si wewe ni nani nipende? Niliomba kwa Mungu nipende, wenye wivu na kashfa wakwende, niwe na wewe. Ai, umekuwa wangu bora, penzi namba moja, mimi na wewe.
Hiyo ndio your favorite song.
Mwaka ilikuwa not friend, nilikuwa inspired na ile ngoma ya Heartbreak, lakini Mwaka ilikuwa ni real kwangu mimi.
Aha. Yeah. Aha. Aha. Oho, kwako wewe.
So that's why I find kwa my favorite.
Aha.
Inaweza kuwa si favorite kwa mafans wangu wengi, lakini kwangu mimi ni favorite because ni something for me.
Aha. Ah, iko safi. Aha.
You know?
So, bro, your first performance yenye uliperform ukasema guy, hii yenyewe ni kuomoka kuomoka. Your first performance na ambayo ilikuwa emotional kwako ilikuwa gani?
I think mimi kitu nikuja kurealize mimi ni msanii mwenye naweza toka wakati yoyote, kwa sababu kulingana na vile nimekuwa nakubalika na mafans wangu.
Aha. Aha. Aha.
Unajua siziangalia nakubalika na mafriends wangu. Friends wangu wanaweza niambia, "Bro, uko poa, uko poa," but mtu anakupigia simu Mombasa, ni aje? Mtu anakupigia simu Bungoma, mtu anakupigia simu si kazini yako, si nani wako. So mi kuna issue nienda Moi's Bridge na that was my first show.
Aha.
Hapo ndo nilianza ni kufanya na feel like, oh, kumbe naweza omoka.
Aha. Aha.
Kwa first show naenda kuperform, niliperform though hata ikuwa nimeplan, nilikuwa tu Moi's Bridge na mtu akaniambia, "Bro, si unakuanga msanii, kuja uperform, platform iko, oh, kuna Safaricom mahali fulani." So that time walikuwa wamejaa hivi, wasanii wali perform perform. So kufika ile time yangu watu wanijui, watu hawajai niona hata mara moja, lakini mi nishapatia MC jina yangu, nikamwambia naitwa Sanjay Brandi, uniite hivyo Sanjay Brandi.
Sasa unsaje?
Akasema watu wameperform, watu wameperform, nimeona watu crowd haijachangamka sana, so mimi nikajua pia mimi itakuwa the same thing. So vile niliitwa hivi, mi mwenyewe sijatokea, walitaja jina yangu nikasikia nduru. Wa, sijulikani nduru yote ni ya nini, sijulikani Sanjay Brandi.
Nani tena mwingine? Aha. Aha.
Sasa mimi nilikuwa napanda stage, watu wanapiga nduru, ai, sijaimba, mjaisikia ngoma yangu nyinyi, mbona like mna vibe hivyo, hata mjui ngoma gani naimba, mbona?
Aha. Mna vibe hivi. Aha.
MC akanipatia nini, nikapiga kapela kwanza, ilikuwa ngoma ilikuwa inaitwa Usinione Sponsor.
Aha.
Nikapiga kapela, kupiga kapela sasa nduru zikazidi. Ai, hapana.
Na wa before wako wamepiga nduru. Those wenye walikuwa wametangulia.
Yani ikuwa hivyo, ikuwa hivyo.
Aha.
So kuweka ngoma hivi like beat ndio imeanza tu, bado tu mimi kuanza kuimba, wa kelele, nduru, nini. Umeona?
Aha.
Kidogo yani mimi ni first experience nilikuwa na uoga uoga, lakini sasa ile kulingana na watu wanachia sana uoga na nilipotea.
Inaitoka. Aha.
Na kidogo unaona mademu wamekuja na dance karibu na mimi like, ai, mbona like hii reaction imekuwa too much.
Aha.
Na hiyo it was my first time. So nika feel like okay, kumbe naweza omoka.
Aha. Mhm. Aha.
Na hata hivyo after hapo nimepiga show mingi, nimepiga show kubwa kubwa.
Aha.
Unajua that time nilikuwa nimeanza, sasa ikafika time nikaanza kuwa professional kidogo like oh, show inafaa ifuatiliwe hivi na hivi, kuna mpangilio hivi na hivi, unaweza itwa mahali fulani. Nimepiga show Kapenguria, nimepiga show Bungoma, nimepiga Eldoret, nimepiga Nakuru, nimepiga Nairobi. Yani kila place nimepiga shows.
Aha.
Nimeitwa shows mingi mpaka mashule.
Aha.
Nimeitwa shule hivi, wanafunzi wamenikava hivi, sikupata nafasi ya kuingia kwa gate, wamenikava, wamenifunika hivi wote, kila mtu wamenishika hivi.
Aha.
Kupiga show ilikuwa noma sana, hiyo ilikuwa noma sana. So like to me nasemaga kuna time yangu tu.
Aha.
God ako na reason ya kila kitu ina happen.
Yes, very true.
So but ikifika time yangu, hivi wasanii, wow, itabidi wakuwe creative because nakwambia ukweli watakuwa creative sana.
Mhm. Aha. Yeah. Inafaa prepare sana.
Waji prepare, wakuwe creative.
Kwa kwa creative.
Kwanza hata naweza kuambia ukweli, siko baya, mimi napenda wasanii wa Kenya na napenda wasanii wazidi kujituma.
Aha. Aha. Aha.
Ukiangalia msanii kama Willypaul ako na vocals poa, lakini maandishi yake kwangu mimi
Aha. Aha.
maandishi ya Willypaul bado naiona bado iko chini kwangu mimi.
Aha. Aha.
Na I'm very sure nikiandika Willypaul song saa hii inakuwa hit song.
Aha.
Lakini mimi nikiandika yangu haiwezi kuwa hit song because bado time yangu.
Bado hujafika hiyo platform.
True. Na kitu naweza kuambia tena leo,
Aha.
unaona itokee saa hii ni dedi, ndakuwa number one artist Kenya.
Aha. Ah, wacha hizo.
Kwa sababu ngoma zangu zita trend, zitakuwa noma, nda trend kushinda hata song yangu inaweza kuwa number one on trending because unajua ukidedi wanakusupport sana.
Aha. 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 By the way.
Ukidedi mimi sasa nitokee sasa ni dedi, watu wasikize ngoma zangu walai.
Mhm.
Msingoje ni dedi ndo mnisupport. Msupport saa hii tu walai, muone tu hizi vibes zinatoka.
Waambie. Waambie ni.
Wasingoje mi walai, for real, for real, for real.
Wasingoje kwanza. Aha. Aha.
Msingoje mi ni dedi ndo mwanze kusupport career yangu.
Ndio mwanze kusupport. Mhm.
Angalieni mziki zangu, enda kwa YouTube muangalie mziki zangu vile zina flow, vile ziko.
Mhm.
Yeah.
But huwezi dedi sahi. Hiyo ni hiyo God forbid.
Ai, we, mimi siwezi. We.
Yeah, bro. Ushawahi mara ya mwisho wewe kuomba msamaha mrembo?
Ilikuwa vipi? As in, did you uka apologize kabisa?
Mimi na apologize mara mingi bana.
Hata jana ume apologize?
Hata si jana, hata leo.
Ah, watu wanasema ku apologize is simping. Like wewe Sanjay Brandy ati una apologize kwa demo, they usually prefer it as a simping.
Inategemea na chemistry yako na mbebezi wako, because kusimp iko, but kuna kukosa pia.
Like how?
Unaweza kakosa. Unaweza kosa bana. Temptations ni mingi kwa hii dunia we.
Yeah, if you are not a musician, wewe sahii ungekuwa unafanya nini?
Nilikuwa cheza ball vibaya sana.
Futa. The country yenye you wish you could have been born. Ungezaliwa wapi wewe kama Sanjay Brandy? Apart from kuwa Kenyans now.
Mimi napenda tu Kenya. Ningezaliwa tu Kenya. Ningezaliwa tu Kenya mimi. Alafu unajua kama nikwambie mimi mamangu ni MTZ, mimi mwenyewe baba yangu ni Mkenya Mluya. Sasa mimi mwenyewe ni Mkenya, but I'm proud kwa Kenyan sana.
This is the first time I'm nasikia kutoka kwako.
Yeah, watu wengi wajui, lakini mimi niko proud kwa Kenya sana because hata na appreciating sana mzae bana, alikuwa Mkenya. Umeona, because ni Kenya we have a lot, tunafanya vitu mingi, tuko na madini za China, tuko na manini, yani like unajua life bila scandals, life bila scandals is not a good life.
Kenya ni kuzuri. By the way. Yeah.
Life lazima ustruggle.
Yeah.
Na mimi napenda kustruggle, that's why I'm Kenya. I'm a Kenyan, so like
And by the way, watu walikuwa wanasema mi personally, unaona ma memes nyingi nyingi like mi siwezi ama Kenya. Ni same same na wewe.
Aha, true, yeah, true.
So best comedian that una wish sahi, as in you think sahi anafanya kazi nzuri Kenya. Who is your best comedian?
Oh,
Hata si sahi, who is your best comedian now at general?
Ah, acha ongea kuhusu now because hata mimi upande na mtu best naendaga na time. Hata ukiniambia best musician siwezi kwambia. Kuna time ningekwambia ni Otile, lakini kuna time siwezi kwambia ni yeye. Mimi naendaga na mtu mana vibe at the moment. So me at the moment kuna huyu jamaa jina yake sijui kama jina yake sijali kama nakumbuka, but kuna huyu msee ana turn anajifanya mtu fulani, ametoka kujifanya pastors fulani fulani hivi.
Oho, J Modesin.
Bas, huyu jamaa ananichekesha mimi, huyu jamaa ananifurahisha.
I'm hosting Sanjay Brandy here in Pazuri Hotel, and if you are new to this channel, I'd like you to click that subscription button, make sure una subscribe, una like, una comment, una share. Sanjay Brandy atawaambia place zake za kumpata tukimalizia show. So if you want a car parking for a car parking accommodation, if you want to rent a car, kwa mfano unataka kagari kwa kuendesha, unakuja hapa hivi manze unapewa hiyo gari. Na pia kama uko na conference meeting yako, Pazuri Hotel they offer such a thing. So bro, acha sasa tu dive kwa the story. Watu wengi wanasema kwamba moso nyinyi wasanii mnafanya forex sana. Forex inalipa ama nini? Hata pia mimi nilikuwa nataka niulize sana, nilikuwa nakuja sana kujua like is it paying?
Najua bro, acha nikwambie, there's no way niingie kwa sewage ndo nipate pesa. Sizingie. Utaingiaje kwa sewage bro kutafuta do kama ndo make sense? Umeona? But generally kitu mimi najua about forex, kuna wenye wanaingia kwa sewage na kuna wenye wanafanya the real thing. Umeona?
So,
Mimi nishafuatilia forex, nishafanya forex, but know that kuingia kwa sewage siwezi.
Watu wanasema ati inalipa ni forex unapiga kwa lapi hivi nini nini kama Kenyan Prince.
Forex, okay, naweza kuambia kuna kitu kama P2P kwa forex pale.
Yes.
You can invest your money, unaweza ka pesa yako buy something crypto ma whatever whatever, na bado kuja usell na kugain a profit.
Yeah. Exactly.
Na lazima utumie pesa mingi ndio upate pesa at least poa.
Mingi. Sasa
Umeona? So as for me, kuingia kwa sewage ndo nipate do, I make sense.
Sewage unazungumzia nini?
Acha kuingia kwa sewage. Sim 2. Sim 2.
So that's exactly what is it all about.
I make. Mostly unasikia watu wengi wanafanya, wanaingia sewage.
Yeah.
Umeona?
Kama nani mtu mmoja ambaye unaweza jua? Mtaje.
Wako wengi bro, mbona wataje wanajulikana, wanaonekana, ukiona tu unajua. Sasa mbona, yani kitu kingine, yani unataka tu observe mwenyewe.
Wewe hutaki kuomoka?
Kwa mwaka hiyo ni lazima.
Na si ucheze forex, watu wanasema kwanza wanasema unaifanya.
Sasa niingie sewage.
Yeah.
Niingie kwa sewage nipate do.
Mbona nijichafue nipate do?
Ehe.
I make sense.
Ehe.
I make sense, bro.
Aha. Haya, kwa mfano saa hii couples wa Kenya ni kina couples gani ambao unaona kidogo hivi wako sawa ama wana match? Acha kwanza tuzungumzie.
Couples.
Ehe.
Kwanza mi Kenya sijaona couples sina match.
Aha.
Sijaona couples. Okay, kuna watu maybe hizi underground wenye hawaja show.
Ehe.
Hawaja show.
Ehe.
But watu wameshow kama couples.
Ehe.
Ah, sijaona couple na match mimi.
Si kuna couples ya D na Patelo.
I match.
Haimatch aje? Mbona haimatch?
Ah, wakati wote aman anafaa, mwanaume anafaa kuwa the head of the family.
Ni kitu gani?
Patelo utaambia nini di?
Si ako hapo hivyo, yeye anachunga mali nini nini. Sasa yeye ako hapo hivyo.
Aya, anachunga mali.
Eh.
So hiyo ndio kazi ya wanaume kwa society, kuja kuchunga mali yenye mwanamke ako nayo.
Wewe ukipata mtu kama huyo, kwa mfano kama D.
Nikipata mtu kama D, nikipata lakini amezeeka bro.
Eh.
Yeye amezeeka, usingesema mdogo kidogo kiasi.
Kama nani basi? Celebrity mgani mwenye ambaye unaweza compare na hao sasa? As in your favorite, unasema age mate sasa. Unasema you can match.
Age mate.
Yeah.
Anakuwe na do kama D.
Yeah.
But mimi kitu mimi kama kwa do kushinda mimi nitakuchezea tu. Siwezi kuwa couples.
Au recommend akue jua.
Like nitakuchezea.
Aha. Unamchezeaje na mimi ndio na kufukuza kwa nyumba?
Mi shida yangu ni do.
Ehe. Na eh.
Itakuwa shida yangu ni love. Wewe utakuwa unanipenda because unataka kuniomosha.
Ehe. Aha.
Unaget?
Ehe.
Na mimi nitakuwa nakupenda because nataka do.
Aha.
Haitakuwa love. Hapo huwezi nita couple. Patelo na D mimi sioni kama unless kama Patelo na, lakini mimi sidhani kama Patelo kama D angekuwa na do na vile anakaa hivyo, Patelo angekuwa na yeye bro.
Mhm. Mhm.
Umeona?
Mhm.
Patelo ni boys wa ghetto.
Mhm.
Na ghetto wakati wote kila mtu anatafuta miokoto bro.
Aha.
Miokoto. Wajamaa wamekaa ghetto, wanasafa bro.
Mhm. Mhm.
Wanaamua kuwa wezi.
Aha.
Ukuje upate na demu ako na do vibaya sana na hata kama age imeenda, umeona?
Eh. Eh. Yeah.
Kumaanisha bado ni wizi. Patelo bado naweza sema ni mwizi bro. Anaibia yule demu.
Anaibia ule.
Yeye ni wizi bro. Hakuna, there's no way date na mtu mwenye anakuzidi umri kabisa, alafu useme umuibii.
Ehe. Ehe.
Yule demu angekuwa na do, Patelo asingekuwa naye.
Tume wrap up. This story, like nyinyi Waluhya, you don't know how to sing, as in mnaimba mkiminya ati ile para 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 para. Watu wanasema ati Luhya sema amuimbi vizuri.
Ah.
Unaweza zungumziaje hiyo story?
Na alisema
Harry Rich alisema Luhyas wanaminya and the only way wanaimba muziki as in, ni kama machokora.
ni ukweli.
You guys like chokora.
Okay, acha tukuje kwa tunaongea to the fact.
Eh?
Mimi kitu cha kwanza nasema wakati Richard sema hivyo, sisi jua maybe alikuwa ako sober ama alikuwa hayuko sober.
Eh.
Umeona? But kitu ni msanii mkubwa, but situations, kuna wasanii wakubwa wengi tumeona wamekuja wana fall.
Ni msanii mkubwa ako so eh?
Umeona, wanakuja wanaanguka because siwezi sema kwamba Richard hajui kuimba, anaimba vizuri, ngoma yake ni mzuri. Siwezi sema, siwezi mchukia huyo msanii, naweza msupport vibaya sana. But kitu yenye siwezi support ni kitu alikuja akaongea. Yes, ukweli kama wale wasanii ukweli. Kuminyaa hiyo ni kitu cha kawaida, hiyo ni culture ya Luhya, si ndio?
Eh.
But ati wamesema wanaimba kama wenda wazimu ama nini?
As in, alisema ni machokora then wanaimba kama watu wanaminya.
Machokora. Sasa hapo ndo siwezi support because bro, hapa Kenya na kwa artist game tuko hapa kusapotiana na kusaidiana.
Mhm. Mhm.
Umeona bro? Kuna wasanii wengi, Mwana wa Mango, kuna kina Star Kid, kuna kina nani, ukiangalia ngoma zao ziko poa, zina trend.
Yes.
Nilijafika ile kiwango za kufika far zaidi, but zikifika ni wasanii wako poa.
Mhm. Mhm.
Umeona?
Wako poa. Aha.
Kuna wasanii kama mimi, ngoma zenye mimi naimba,
Mhm.
ziko level tofauti. Ikifika time yangu, najua kuna watu wamenisikiza, kuna watu wananiambia kila siku, wananipigia, wananitafuta DM, bro, ni aje, wanaona mimi celeb nini nini, but mimi najua it's not my time. Time yangu itafika yenye itakuwa best sana.
Aha. Ukifika time gani ndio utaona like umefika sasa?
I think my time is coming na it's very soon because nimekuwa na push na nimekuwa na step by step.
Aha. Aha.
Yeah? Nimebakisha hivi. Nimebakisha kidogo sana.
Tatu. Kidogo sana. Mhm.
Nimebakisha kidogo sana.
Mhm.
Na I think nakuwa unstoppable.
Aha.
Umeona?
Watu
So Harry Richie kuja kusema watu wasanii wanaimba kama, yes, kuna wasanii maybe ako na beef nao, amekosana nao, but as generalize all the artists.
From Luhyaland.
Kuna wale mafans wanatutambua sisi.
Kuna watu kama kina Damian Sanya, kuna watu yani hata kina Pacho, kuna wengi, kina Shine Moses, hao ni wasanii wa poa, wanaimba poa.
Aha.
Umeona?
Yeah.
So ukijaribu kusema wasanii wa Luhya wanaimba hivi na hivi na hivi, kumaanisha unasema Damian Sanya, Shine Moses, Pacho Boy, wasanii wengine wote mpaka mimi ndani, Matata, wanaimba vitu yenye hazi make sense, umeona?
Hao wote. Matata. Yeah. Yeah.
So kwangu mimi Arichi ni msanii mpoa sana, but kama mtu amemkosea arekebishe tu hapo, yeye ako poa.
Arekebishe tu hapo hivyo. Okay.
Yeye ako poa.
Aha.
Arekebishe tu kidogo, na I think ndo maana nimekwambia I think wakati aliongea sisi jua state alikuwa maybe alikuwa depression, maybe alikuwa hayuko sober ama furaha mingi.
Alikuwa of mind, yeah. Na furaha nyingi. By the way. So we are coming to the end of the show. Na watu expect nini kutoka kwa Sanjay Brandy? More so sasa vile umepromise mafans kwamba unarudi na kishindo.
Nimeachilia album inaitwa The Next Big Thing.
The Next Big Thing.
The Next Big Thing album, yeah.
Hiyo ndio the name of the album. Oh wow.
The Next Big Thing. Next Big Thing kama maisha like ukiona mtu anaachilia album inaitwa The Next Big Thing, unajua name ina suggest yenyewe tu.
Aha. Aha. Kuna kitu kubwa.
Watu wa expect kazi kali kali.
Aha.
Watu wa expect this round, yani tunavuka, tunafika CBD, tunatoka ghetto tunafika CBD.
Aha.
Watu wa expect yani kunisikiza sana ngoma zangu kukua yani kwa masikio every time wanaingia TikTok wanakutana nayo, wakiingia YouTube wanakutana nayo, wakipita kwa gari, wakikuwa wapi wanakutana nayo.
Sanjay Brandi.
Watu wa expect.
Aha. Yeah, watu wanakupata wapi kwa social media? Labda kuna mtu baada mara yako ya kwanza. Where do some people wanakupata wapi?
Social media everywhere.
Aha.
Watu wananipata Sanjay Brandy, Tale Boy, YouTube, TikTok, wapi, everywhere.
Aha. Aha. Kuna labda mtu pale anakuoja like anakumezeanga mate sana. Na anauliza labda Sanjay Brandy ako na mtu. Na labda angetaka proposal na anasema Jamesh, hebu niulizie.
Akona do.
Si umesema hivi mtu akiwa na do, as in you is very difficult for you to manage her.
Si ndio?
You are the one supposed to be
Because nimesema akona do because it's very difficult to manage her.
Roho yangu basi nimekweka wewe, mwingine sitaki, ninataka wewe. Utamu wako keki usumi